Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu milioni 13 hatarini kufa na njaa nchini Yemen kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea. Zaidi ya watu 40 wamefariki dunia nchini Uganda kutokana na maporomoko na mafuriko. Tutashuhudia mbio hizi za aina yake nchini Kenya katika kampeni ya kupambana na unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu.
Tunaweza fanya Kenya hata wenye wako na mguu mbili kama wanaweza race na kukimbia na kushinda, hata sisi tunaweza shinda. Nilikuja kufanya hii race ili nishinde.
Na michezoni, washukiwa wa ufisadi matatani nchini Kenya. Viongozi wa ngazi ya juu nchini Kenya watakiwa kujisalimisha kwa polisi kujibu mashtaka ya ufisadi wakati wa michezo ya Olimpiki.
Good move. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa watu milioni 13 nchini Yemen wapo hatarini kukabiliwa na njaa katika kile kilichotajwa kuwa ni ukame mbaya kuwahi kushuhudiwa katika karne hii. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kusitishwa kwa mashambulio ya anga yanayoongozwa na Saudi Arabia. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen vilianza miaka 3 iliyopita. Watu wasiopungua 10,000 wameuawa na mamilioni kupoteza makazi yao. Na kutahadharisha tu katika taarifa hii ya Saloma Kasim ina picha za kukirihisha.
Sanaa ni mji uliokuwepo kwa zaidi ya miaka 2500. Umetiwa doa kutokana na kumwagika damu. Mji huu umeshuhudia vita vingi, lakini hivi vya sasa vinahatarisha maisha mamilioni ya Wayemen. Na mjini Sanaa, mama huyu ni mmoja ya wengi tu wanaohofia maisha ya afya mwanawe. Mutib ana umri wa miaka 2 na ni mwathiriwa wa njaa inayozidi kuenea nchini Yemen. Katika kitanda kingine, madaktari wametutaka kumwona mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 2 pia, anaitwa Basse. Bibi yake Nadia anamhurumia mjukuu wake, yeye mwenyewe kabaki mfupa na ngozi tu. Basim alizaliwa katika taifa lililo maskini duniani, lakini vita ndivyo vimezidisha hali kuwa mbaya zaidi. Sasa hata sarafu ya nchi hii imeanguka vibaya sana. Hivyo bei ya chakula vimepanda maradufu kwa kipindi cha mwezi mmoja tu.
Ufumbuzi wa mwisho wa tatizo letu ni vita visitishwe. Baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa.
Tumemuuliza, je, ana matumaini yoyote?
Binafsi sina.
Umoja wa Mataifa umeonya kwamba ikiwa vita vitaendelea, basi katika kipindi cha miezi michache tu Yemen itakabiliwa na baa la njaa kwa kiwango kikubwa sana.
I think many of us felt
Nafikiri wengi wetu hatujafikiria kwamba wakati tukiingia karne 21 tutaona baa la njaa kama lililotokea Ethiopia, Bengal na pia sehemu nyingine za Umoja wa Sovieti. Hiki ni kitu kisichokubalika kabisa. Tuliamini kwamba haiwezekani kutokea tena, lakini ukweli ni kwamba Yemen iko katika hali hiyo, hali mbaya sana.
Wale walioepukana na njaa huenda wasiepukane na mashambulizi ya anga na majeshi yanayoongozwa na Saudi Arabia. Fuad amenusurika atiati tu wiki 2 zilizopita. Amepoteza mguu wake mmoja na huenda akapoteza mikono yake yote miwili. Ametuambia alikuwa katika zahanati moja katika mji wa Duhdaida akiwatibu raia wakati lilipotokea shambulizi. Fuad sio mpiganaji, yeye ni muuguzi. Wafanyakazi hapa wanasema waathiriwa mashambulizi ya anga ni raia kama yeye. Wamekuwa wakiweka hesabu tangu vita vianze. Dr. Mohamed Asemi amesema tumehudumia kama watu 800 au 9 hivi. Kiasi cha watu 200 hadi 300 wameuawa. Yemen imetajwa kuwa ni vita vilivyosahaulika, lakini katika kipindi cha zaidi ya miaka 3 wengi hapa wanasema hivi sio vita vilivyosahaulika bali vilivyopuuzwa. Saloma Kasim, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi unapata taarifa hizo za Yemen. Naam, Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump amesema Mfalme Salman wa Saudi Arabia amekana kufahamu chochote kuhusu kutoweka kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Trump amesema amezungumza na mfalme huyo kwa simu na sasa waziri wa mambo ya nje anakwenda Saudi Arabia kwa mazungumzo zaidi ya ana kwa ana. Jamal Khashoggi alitoweka baada ya kuingia ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Wakuu wa serikali ya Uturuki wanasema Bwana Khashoggi ameuawa. Wapelelezi wa Uturuki na Saudi Arabia wameingia katika ubalozi wa Saudi saa chache zilizopita. Familia ya bilionea Mtanzania Mohamed Dewji imesema itatoa zawadi ya dola 400,000 za Kimarekani kwa mtu yeyote mwenye habari zitakazosababisha kuokolewa kwa bilionea huyo. Dewji alitekwa nyara na watu wasiojulikana wiki iliyopita mjini Dar es Salaam. Familia hiyo inaamini zawadi hiyo itasaidia kurahisisha upelelezi unaofanywa na serikali. Polisi wanasema zaidi ya watu 30 wamekamatwa na msako wa kumtafuta mfanyabiashara huyo bado unaendelea. Mjukuu wa Malkia Harry na mkewe Meghan wanatarajia kupata mtoto wakati wa majira ya mvua mwakani. Tangazo hilo limetolewa na jumba la kifalme la Kensington. Harry na Meghan wamekwisha wasili mjini Sydney kwa ziara ya siku 16 inayozijumuisha nchi za Australia, New Zealand, Fiji na Tonga. Maporomoko ya udongo kwenye mlima Elgon nchini Uganda yameua watu zaidi ya 43 wiki iliyopita wakati mto ulipofurika na maji kusomba vijiji na mashamba. Hii ni katika wilaya moja ambapo mwaka 2010 zaidi ya watu 100 walipoteza maisha. Watu zaidi ya 100,000 wanasemekana kuwa katika hatari kubwa. Katika kipindi cha miaka 8 iliyopita kumekuwa na wito wa mara kwa mara kwa watu kuhamishwa na kupelekwa katika maeneo salama. Maswali yanazidi kuibuka kuhusu kwa nini watu bado wanakufa kutokana na matukio kama haya. Mwandishi wa BBC Omar Mutasa anasimulia zaidi kutoka Bududa.
Majonzi na taharuki. Hii ni hali ambayo wakazi wa wilaya ya Bududa wamekumbana nayo kwa mara nyingi sasa. Msichana huyu na bibi yake ni baadhi tu ya wale waliopoteza maisha yao siku ya Alhamis. Kwa jumla watu 43 walikufa na wengine wengi bado hawajulikani waliko. Esther Nambuba alipoteza kila kitu na anasema ni bahati tu kuwa hai.
Ifula yetsa enyinji nabi, khushebula bandu balikho balanga bari khwayela bari khwayela bari khwayela. Nesuta umwana wase omufiti natima ninaye, babana babandi balilana base banindakho mungo mwabe ndikho ni yayo sesi ninaye bamulanga bari Loisi.
Mvua iliongezeka na tulisikia sauti za watu wakisema tunakufa, tunakufa. Nilimchukua mtoto wangu mdogo na watoto wengine walinifuata na tukakimbilia usalama. Nilikuwa na dada yangu na alijaribu kukimbia pia na mtoto wake, lakini maji yakamshinda nguvu.
Yayosi oyo naye wanunakho numwana wewe wasutile naye wamuwambile kumukhono nga ali khutima, babana be bali wase omulala esomelo nokundi nase nasutile, ne yayo yosi yanyalisa khubiramo ta, ingururwe yamuwambile mukongo yesi yatsya ninaye.
Kwa bahati nzuri mtoto wake alianguka kwenye mwamba na yuko pamoja nami.
Huku akiwachunga watoto 7 sasa msaada aliopewa utamsaidia sana. Miundombinu kama barabara pia iliharibiwa. Hiki ndo kivuko kilichobakia ambapo watu wanatumia kutoka kijiji kimoja hadi kijiji chengine, wakienda wengine kuzika na wengine wakienda kuangalia tukio lilipotokea. Uongozi wa nchi sasa unawahimiza watu kwa nguvu kutii wito wa kuwataka kuhama.
Kuishi katika maeneo yenye hatari ya mafuriko au karibu na jabali ni jambo hatari mno, na hata pia kuishi kwenye milima, kwani inaweza kuifanya mchanga kuwa mwepesi kama mnavyoona kule.
Mpango madhubuti wa uhamisho uliafikiwa zaidi ya miaka 4 iliyopita, lakini serikali inaeleza rasilimali bado hazipatikani. Watu 13,000 walihamishwa hadi mkoa mwingine baada ya maafa ya mwaka 2010. Milima hii yenye rutuba huficha hatari ambayo inaweza kutokea wakati wowote. Kumekuwa na matukio 66 ya maporomoko ya ardhi ambayo hayakuleta maafa katika eneo hili mwaka huu. Watu wa Bugisu wanauchukua mlima Elgon kama mama, na ingawa udongo wake umewalisha watoto wao, kwa mara nyingine pia umewapa majonzi. Omar Mutasa, BBC, Bududa.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Umoja wa Mataifa umeonya kuwa watu milioni 13 nchini Yemen wapo hatarini katika kile kilichotajwa kuwa ni ukame mbaya kuwahi kuonekana katika karne hii. Umoja huo umetoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi ya anga yanayofanywa na Saudi Arabia. Maporomoko upande wa katika mlima Elgon, eneo la mashariki mwa Uganda, yameua zaidi ya watu 43 wiki iliyopita wakati mto ulipofurika na kusomba vijiji pamoja na mashamba. Hii ni katika wilaya moja ambapo mwaka 2010 zaidi ya watu 100 walikufa. Watu zaidi ya 100,000 wako hatarini. Na waziri mkuu wa hapa Uingereza amesema Umoja wa Ulaya EU na Uingereza haziwezi kuruhusu mipango ya forodha ya Ireland ya Kaskazini kuvuruga mazungumzo ya Brexit, yani kujiondoa Ulaya, hasa kwa kile alichoeleza kuwa ni hatua za mwisho. Hata hivyo, amesema atasisitiza katika mkutano wa EU utakaofanyika siku ya Jumatano mjini Brussels kuwa makubaliano yoyote ya kuiachia Uingereza kushirikiana na Umoja wa Forodha wa EU kuepuka upekuzi mpakani Ireland uwe ni mpango wa muda tu. Kiongozi wa chama cha Labour naye amesema mpango mzima wa Brexit mpaka sasa hauna dalili njema. Ni swala ambalo ni mwiba sana, limekuwa likizungumzwa sana hapa Uingereza na vile vile Ulaya. Tuungane na Abdulaziz Jad ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Ulaya. Abdulaziz, karibu sana.
Asante sana.
Wakati Waingereza wanapiga kura miaka miwili iliyopita lilionekana ni jambo la moja kwa moja, lakini sasa hivi linaonekana lina utata kuliko watu walivyotarajia. Kwa nini?
Kweli kabisa Bwana Salim. Miaka miwili iliyopita, tukumbuke kwanza hakuna upande wote uliojitayarisha kusema kwamba tunakwenda kujitoa katika muungano wa EU. Ilitokezea kwa ghafla baada ya kupigwa kura ya maoni. Tukaja tukajikuta sasa hivi kwamba hizi nchi bado kuna vipengele vingi sana ambavyo vinabidi vijitayarishe na vikubaliane. Mfano mmoja mzuri, kuna hizi kanuni ambazo wao wenyewe wanaziita Four Freedoms. Uhuru wa mambo manne. Ni kanuni ambazo nchi zote za EU zimejitengea kwamba zifate. Uhuru wa watu kutembea katika hizi nchi, uhuru wa kuuza na kununua vitu vigumu, uhuru wa kuuza na kununua vitu bidhaa za huduma, kwa mfano huduma za fedha, huduma za insurance na kadhalika, pamoja na uwezo wa kuhamisha mitaji katika nchi hizi. Sasa hivi serikali ya Uingereza kwa mfano katika hii plani
Mapendekezo ya Theresa May.
ambayo tunaita Chequers Plan imependekeza kwamba kuna baadhi ya vitu hivi vinne ijitoe katika uhuru wa watu kutembea, lakini bado iweze kuuza na kununua vitu katika vitu vigumu.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba unaweza kusema mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, yani unataka kutoka lakini unataka bado kuacha mguu ndani.
Kabisa. Na EU inasema kwamba aidha uwepo ndani kamili au utoke, huwezi kupata baadhi ya huduma ambazo wengine wanazipata wanazilipia na wewe ukapata.
Utoke moja kwa moja.
Kwa hiyo imekuwa ni mwiba ambao wanashindwa sasa hivi kutendawili.
Kutatua. Na kitu kingine ambacho kimezungumzwa sana ni kuwepo na mpaka. Swala la mpaka kwenye Uingereza na Ireland.
Ireland ya Kaskazini, sawa sawa. Kijiografia Ireland na Uingereza ni visiwa viwili tofauti. Lakini Ireland nayo imegawanyika, Ireland ya Kaskazini na Ireland ya Kusini ambayo ni nchi inayojitegemea.
Jamhuri ya Ireland.
Jamhuri ya Ireland ipo katika EU. Sasa kitendawili kinakuja kwamba tukitengana au wakitengana mpaka uwepo wapi? Sasa EU imependekeza kwamba kuwepo kuna mpaka baina ya Ireland ya Kaskazini na Jamhuri ya Ireland. Na ule mpaka kutokana na mapendekezo ya Good Friday Agreement yale
Ya amani.
ya amani, haiwezekani kuweka tena mpaka pale. Na ukiondoa ule mpaka ukauweka baina ya visiwa viwili cha Uingereza na Ireland yote kwa pamoja, ina maana umeshaitenga Northern Ireland, Ireland ya Kaskazini ambayo ni sehemu ya Uingereza, umeitenga.
Najua kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini tukitizama hivi sasa hapa walipofika, Theresa May ana wakati mgumu sana. Kuna uwezekano Waingereza wakalazimika labda kupiga tena kura ya maoni, maanake watu wengi wanasema pengine watu walipiga kura bila kufahamu madhara labda au yatakayotokea ambayo tunayashuhudia sasa.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, lakini mwelekeo ukiniuliza mimi kwa tathmini, hakuna chama ambacho kwa sasa hivi kitaweza kuthubutu moja kwa moja kikasema kwamba tuvunje maamuzi ya watu ambao walipiga katika kura ya maoni.
Kwa hiyo dalili sio kubwa sana kwenda kupiga kura maoni ya pili.
Asante sana Abdulaziz Jad. Bila shaka tutasikia kitakachotokea Brussels siku ya Jumatano na pengine tukakuhitaji tena uje kutufafanulia zaidi. Shukran sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Naam, umeshawahi kusikia mbio za masafa marefu zikishirikisha watu wanaoishi na ulemavu wa viungo? Mbio hizo za kipekee zimeandaliwa katika mji wa Isiolo mashariki mwa Kenya na kuwaleta pamoja walemavu wanaotumia viti vya magurudumu kutoka jamii za wafugaji. Mbio hizi ni njia mojawapo ya kuhamasisha dhidi ya kunyanyapaa watu wenye ulemavu. Mwandishi wetu Victor Kenani anaarifu kutoka Isiolo.
Washindani wakijumuika pamoja tayari kukimbia. Wengi wao wanatoka katika jamii za wafugaji. Mashindano haya yameleta pamoja wanaume na wanawake walio na ulemavu mbalimbali. Ingawa baadhi yao walizaliwa na ulemavu, wengine walilemaa kutokana na ajali na magonjwa. Lea Lesila, msichana mwenye umri wa miaka 17, alikatwa mguu mmoja baada ya kuugua saratani. Kama washindani wenzake, Lesila yuko tayari kushinda mbio hizi za kilomita 24, ari ikimpa kasi na matumaini ya ushindi.
Nataka kupitisha ujumbe kwa Wakenya kwamba disability it's not an ability. Tunaweza fanya Kenya hata wenye wako na mguu mbili kama wanaweza race na kukimbia na kushinda, hata sisi tunaweza shinda. Nilikuja kufanya hii race ili nishinde hii race ndio watu wajue kwamba hata sisi tuko na hiyo uwezo wa kukimbia na kushindana na kuwin.
Ni ushindani mkali unaoshuhudiwa mpaka mwisho, washindani wakitoana jasho mbioni huku mashabiki wakiwashangilia. Katika kongamano la walemavu kutoka Afrika lililofanyika nchini Niger mwaka 2016, Kenya iliorodheshwa ya kwanza katika nchi zilizotekeleza sera za kuimarisha hali ya watu walemavu. Hata hivyo, waandalizi wa hafla hiyo wanasema kwamba jamii za wafugaji zimesalia nyuma katika maendeleo ya walemavu.
Tumepiga hatua kama nchi. In fact, kama nchi tuko nambari 1 katika bara la Afrika na tuko karibu namba 5 kwa ulimwengu. Lakini hapo awali tulikuwa na shida mingi ya watu walemavu, kwa sababu kwa community ya pastoralist haswa, mtoto mlemavu akizaliwa, mtoto mlemavu anaonekana kama ni laana. Na kwa jamii ambayo mimi natoka ya Wamasai, mtoto mlemavu akizaliwa anapatiwa cholesterol ili ishikane kwa matumbo, kwa sababu bado haikuwa imedevelop, akufe na njaa.
Zaidi ya watu 100 wanaoishi na ulemavu, wanawake kwa wanaume, wamestahimili jua na sasa mvua kuweza kushiriki mashindano ya hii leo. Kwao haya ni maonyesho dhidi ya unyanyapaa katika jamii. Mwishowe, washindi akiwepo Lesile aliyemaliza watatu katika mbio za wanawake wanatuzwa kwa pesa na vikombe vya ushindi. Waandalizi wanatumai kwamba mashindano haya ya walemavu yatakubalika na kuandaliwa hadi katika ngazi ya kitaifa na hata kimataifa. Victor Kenani, BBC, Isiolo, Kenya.
Namna katika habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa, mbio za kwenda Cameroon zimepamba moto. Kenya imeichapa Walia ya Ethiopia na kukaa katika nafasi nzuri kabisa ikiongoza kundi F katika kuwania kwenda kombe la mataifa ya Afrika. Tutakuwa na habari hizi pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Dayo Yusuf atakuwa hapa akituletea habari hizo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya dakika takriban 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Dayo Yusuf amerejea kutoka katika ziara yake ya Zanzibar. Karibu sana.
Asante sana Salim. Naam, maafisa 7 wa ngazi ya juu nchini Kenya wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka kuhusiana na visa vya ufisadi vilivyogubika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2016 mjini Rio. Wale walioshutumiwa ni waziri wa zamani wa michezo Hassan Wario pamoja na aliyekuwa kiongozi wa kamati ya Olimpiki ya Kenya Kipchoge Keino. Kiongozi wa mashtaka nchini Kenya amewapa hadi mwisho wa leo, yani Jumatatu, kujisalimisha kwa polisi. Ferdinand Omondi anaripoti.
Kipchoge Keino ni mwanariadha mkongwe anayeheshimika sana hapa nchini Kenya. Naye Hassan Wario aliyekuwa waziri wa michezo sasa ndiye balozi wa Kenya nchini Austria. Lakini sasa ni washukiwa wa ufisadi pamoja na wengine 5. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma hapa nchini Noordin Haji, makosa ambayo wanadaiwa kufanya ni kama kununua tiketi za ndege kwa bei iliyo juu sana, kulipa marupurupu nyingi kupita kiasi na hata kuiba baadhi ya pesa ambazo zilifaa kutumika kwa kushughulikia wanariadha ambao walikuwa wakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki mjini Rio nchini Brazil miaka miwili iliyopita. Kwa wakati huo, wanariadha waliokuwa pale walilalamika kwamba hali ya kambi ilikuwa mbaya sana, wengine wao hawakuwa na sare za mazoezi za kutosha, na pia walisema kwamba waliwaona jamaa na marafiki wa baadhi ya maafisa wakiwa kambini wakigharamiwa na mali ya umma ilhali hawakustahili kuwa hapo. Licha ya changamoto hizi zote, wanariadha wa Kenya walifanya vizuri sana na kukusanya jumla ya medali 6 za dhahabu na kuwa timu bora zaidi kutoka barani Afrika. Lakini kuna wengine ambao wanasema huenda wangefanya vyema zaidi ikiwa hela zote ambazo zilistahili kutumika kwa maslahi yao yangetumika vilivyo. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Naam, leo mapumziko kwa mechi za kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika, lakini ngoma yote hapo kesho. Mechi kati ya Niger na Libya imehamishwa nchini Tunisia kwa sababu za kiusalama. Niger kama unavyoona hapo wana alama 8 nyuma ya Tunisia ambapo wanapambana nao kesho. Alama pekee waliopata katika mechi zao mbili walizocheza katika ufunguzi wa kampeni yao ilitokana na mechi iliyotoka sare kati yao na Swaziland. Wapinzani wao Tunisia watafuzu moja kwa moja kwa kushinda tu mechi hii. Morocco watakuwa wanatafuta kupata ushindi wao watatu mfululizo wanapowakaribisha Comoros nyumbani. Taifa hilo la kaskazini mwa Afrika liwasukuma hadi dakika za lala salama, ambapo ushindi wao wa bao 1-0 dhidi ya Comoros ilipatikana dakika ziada ya 97 walipokuwa ugenini. Mwishoni mwa wiki Comoros sasa ndio wanaovuta mkia katika kundi lao B wakiwa na alama moja pekee tangu kuanza kampeni yao ya kuwania kombe hilo. Naam, ni hayo katika michezo. Basi kwako Salim.
Asante sana. Na Taifa Stars wanacheza kesho nafikiri na
Wanapambana kesho.
Cape Verde. Asante sana. Tusome ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na mbio za watu wenye ulemavu nchini Kenya. Asante sana Shabani Mbigiri, unasema unaipongeza sana Kenya kwa kuanzisha michuano kama hiyo, kwani itatoa ajira na kuondoa unyanyapaa kwa walemavu. Vile vile tunapata ujumbe wako kutoka Kambwi wa Mwadui, shukrani sana. Unasema naamini mashindano haya yataifanya jamii kuona kumbe walemavu wanapaswa kupewa haki za kimsingi kama wengine. Shukrani sana. Na Taufik Khalifa, shukrani sana. Unasema walemavu nao wana haki ya kupata burudani na kufurahia maisha. Asante sana kwa ujumbe wenu wote huo. Tuendelee kuwasiliana katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Na kabla sijaondoka hapa, basi kwa muktasari tu habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa unaonya kwamba watu milioni 13 nchini Yemen wamo katika hatari ya kile kinachotajwa kama ni ukame mbaya kabisa kuwahi kushuhudiwa katika karne hii. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kusitishwa mashambulizi ya anga yanayoongozwa na Saudi Arabia. Naam. Na hatimaye katika benki moja nchini China wamepatwa na mshtuko mkubwa. Angalia hiyo, baada ya chatu kudondoka kutoka juu ya dari wakati wakiwa kwenye mkutano wao wa asubuhi. Nyoka huyu mwenye urefu wa mita 1.5 alisababisha taharuki, kila mmoja kukimbia. Ngoja nikuonyeshe tena hizo picha hapo. Angalia, puu. Amechukuliwa. Wataalamu wanasema huenda kuna mtu alikuwa akimfuga kisirisiri karibu na eneo la ofisi.
Ingekuwa ni Afrika tungesema hapo ni uchawi. Tutakomea hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi naitwa Salim Kikeke.
Kwaheri.
Nawatakieni usiku mwema.
Dayo.
Alamsiki.